Devan ameamua kurudisha mizigo ya watu kwa wenyewe, silaha zao ambazo kwa wamezimiliki kwa muda mrefu. Bana wenye silaha wakafika hadi pale, wakashuka na mbwembwe zote kutaka kuwatishia na Devan kuwaua, lakini akaambiwa na mabosi zao waeke silaha chini, naye Devan akaambiwa wenzake waeke silaha chini. Sasa kwa upande wa pili, Melissa pamoja na mjomba wake, mjomba mtu anamwambia mwanangu Melissa, mimi uhusiano wa mamangu pamoja na Osman Bey siutaki. Akaja bwana mkubwa Yusuf auliza ulikuwepo wapi? Yusuf akajibu akamwambia nilikuwepo kwa Zelia. Bibi akakasirika sana kwa sababu alimdanganya. Kisha bibi akaondoka. Baba akaulizwa na mwanae Yusufu, baba, mbona muruhusu uhusiano wa Jemo pamoja na Melissa? Baba akajielezea kwamba hivi Melissa akiolewa na Jemo mali zote zitakuja kwetu. Sasa kwa upande wa pili, bwana mkubwa Dave anaambia sikizeni, nikiwapa hizi mali zenu tafadhali naomba mnitoe kwa masuala yenu ya ukoo na mnataka mniache huru, yani msithubutu kunifanya chochote. Bwana mkubwa ambiwa sawa, usijali, kama umeamua hivyo basi fresh. Dave akaita gari lije pale na ile mizigo yao. Hasa kwa upande wa pili, bibi Aziza akawa anamwambia Misi pamoja na Jemo wasifanye chochote ambacho kitamfanya amkose mamake. Kweli bwana, lile lori ambalo lilikuwa linamilikiwa na kampuni ya jamaa likafika pale kwa na mizigo yao. Huko nako bibi akauliza, jamani, yuko wapi mama yetu? Akamwambia hatuwezi kuruhusu kumwona mama yako mpaka Deva na tupe mizigo yetu. Akamwambia bwana, sielewi mama yangu yuko wapi? Bibi akataka kuanza kufanya fujo, ila akadhibitiwa, akamwambia tulia mpaka Deva atupe mizigo yetu. Mama akaonekana upande wa dirishani akiwachungulia Jemo pamoja na bibi Aziza. Kitendo kile bibi Aziza pamoja na mdogo wake wakaanza kufanya fujo, ila akadhibitiwa, akaambiwa mpaka Devan atupe mali zetu ndio mtaweza kumuona mama yenu na kuondoka naye. Hasa kwa upande wa pili, Devan alienda kuweka msisitizo kwa kuambia kwamba jamani, mkipata mali zenu tafadhali naombeni mkae mbali na familia yangu na msinihusishe kabisa kwenye masuala yenu ya kiukoo. Kisha bwana mkubwa akapata message kutoka kwa Jemo kwamba tayari tushampata mama yetu. Kwa upande wa pili, Zelia pamoja na Fida na kwa Zuzana akamuuliza huyu mama Zuka yuko wapi dada yetu na Jemo? Akamwambia sijui yuko wapi. Sasa kwa upande wa pili huko mgani, bibie Bahari akatimba na mashoga zake, akamwambia kipenzi, ulikuwepo wapi? Bibie Melissa kusikia vile akamwambia kumbe ndio kipenzi chako. Bwana mkubwa Deva na karuhusu wa jamaa waende kakague mzigo kama ni wenyewe. Kweli bwana, mzigo ulikuwa wenyewe. Wakasema fresh basi, kama ni mzigo kila kitu tumemalizana. Jamani, mmeshaukagua mzigo, tafadhali msinihusishe na masuala yenu ya kiukoo. Deva na kaondoka. Ile Deva kuondoka akaambia na Aras kwamba tuongozane wote, hawa jamaa siwaamini. Huku hotelini bwana mkubwa ataki kabisa bibi amsogele sogele aeke naye maziwa. Bibi Zelia akampigia simu ila Yusufu akapatikana. Bibi Zelia akafika mpaka pale mgani akawafumania. Sasa huku mama amekutana na mtoto wake, ila mama akili zimeruka, hawakumbuki hawa kina nani. Akaanza mama, mimi nikumbuke, mimi hivi mimi hivi. Kitendo kile kimfanya hadi Mesut atoke na machozi. Ongelesha mama, mama ajibu chochote. Ongelesha mama, mama ajibu chochote. Bwana mkubwa akapewa taarifa, bwana muoe Aziza na mchukue mama yao na Jemo huwa wote kwa sababu wametupa bidhaa fake. Kweli bwana, jambo likafanyika kama ilivyokuwa. Bibi Aziza akapewa taarifa kwamba Deva ametupa bidhaa fake, kisha akawekwa chini ya ulinzi na bibi Aziza kutaka kula, ila bwana mkubwa Yavuz alitokea na kuwashambulia wale majambazi wote walikuwa wanataka kumdhuru bibi Aziza.